Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Yaani bro, mimi nakubabiga hapo kwanza sana.
Karibu sana.
Alafu sasa hivi naona kama vitu vingi unaanza kuni inspire kiukweli.
Eh?
Yaani kuna vitu unaanza kuni inspire. Sasa najiuliza ni kwa ajili ya pombe unafanya mambo mazuri hivi au?
Unaanza ku expire?
Ah, sio ku expire, unani inspire, yani kama unanihamasisha.
Umeongea Kiingereza cha ndani namna gani?
Tulia kwanza, mwite shemu, mwite.
Unaona?
Shemu! Toto toto.
Shem.
Mwite shemeji.
Shem.
Hebu hai bwana, chukua toto hilo, chukua jiko hilo twende nalo bwana.
Fast hapo bwana.
Chapo tu.
Dakika 0 subiri.
Sawa.
Fast.
Je, kadri siku zinavyozidi kuendelea huyu mwenzangu ataonekana ana akili. Na mimi fasta nilete jiko.
Unaona bwana?
Kobelo.
Nikwisha hapo fasta tumpeleke braza pale twende kwa anko.
Kobelo. Kwa jiko ulikuwa unazungumza kule kwamba umeliweka ndani ndio hili.
Ndio hiyo wewe umeikuta hapa. Sema ito ndani huko.
Na hili jiko ndio unataka tulipeleke kwa anko, si ndio?
Braza pale kasema tuje kuichukua hapa fasta tumpeleke anko. Sema anko naye yule ana mambo ya tamaa yule. Hawezi kuling'ang'ania hivi.
Kwa kabla ya kufika kwa anko tunampelekea Kakitale kwanza.
Si ndio? Bwana hebu nitwishe hapa mwanangu.
Wewe kupigwa ushazoea.
Kupigwa?
Nishakuona. Kuna kitu unakitafuta. Sasa Kobelo, mimi kuna sehemu nimeagizwa, inabidi niwahi chapu.
Wewe bwana Stani, umeagizwa na nani? Uko kwenye mambo ya muhimu wajitoa wewe.
Nachelewa. Wewe si jiko ndo hili ulilozungumzia? Chukua peleka.
Basi nipe tafu kunitwisha hapa.
Wewe mimi kukutisha haina shida. Kwa sababu ukifika kule yule lazima akutue. Atakutua tu bro.
Lazima nitue.
Ah, lazima. Ana huruma.
Umesikia? Stani. Sasa simu yako usizime. Tukifika kwa anko kule, akianzaanza tamaa zake, sijui libaki hapa sijui nini. Mimi nakupigia simu. Fasta unakuja na masela majita, tunalichukua kiteme jiko letu tap tap tunaleta geto.
Sawa.
Fasta.
Wewe unafikiri kwa anko litafika?
Basi alisifike kwa nini?
Ili atalipenda pale Kitale.
Ataanza tamaa yeye.
Ah, ili atalipenda atakupa big up. Sio wewe kakukwaza pale kakukubali.
Atalikubali. Sho mwanangu. Kwa hiyo mambo ya muhimu unanikataa wewe.
Hamna, mimi nakuja kwa sababu hilo jambo la heri.
Haya bwana. Njoo njoo.
Nakuja.
Sare. Nipe tagi, nipe tagi.
Nakuja. Ujue kazoea kupigwa huyu. Leo kama naona hilo picha. Oh! Oyo.
Oh, show.
Sio.
Leo lile jiko anaenda kupikiwa yeye mwenyewe. Na kila siku Mungu amtupi mja wake, na kweli leo Mungu hajamtupa akanipa akili. Ngoja kwanza nishuhudie mambo.
Brother. Mtue. Mtue hapa kidogo. Mtue.
Kimeumana, kimeumana.
Zito?
Sijaelewa.
Hujaelewa nini sasa? Wewe tuambie tukachukue jiko tulete hapa. Ili tulipeleke kwa mjomba au?
Kwa hiyo hili ndio jiko lenyewe.
Ndio hii hapa hii. Ah, zito hiyo. Matilio yake.
Hebu tusikilizane kwanza. Tusikilizane. Wakati wewe umesema umepata jiko, umeweka ndani. Jiko lenyewe ndio hili.
Jiko yenyewe ndio hili. Nilivyolichukua tu kwa yule nani yule muuza majiko pale, nikalibeba nikatia ndani.
Wakati mimi nakwambia sasa, Bwana Kobelo, kamchukua huyo binti uje naye maskani, tumpeleke tukamtambulishe kwa mjomba, akimkubali tufanye masuala ya ndoa. Ulikuwa yani kitu gani ambacho kwa hili si ndio jiko uliloleta?
Hii ndio jiko. Sasa binti huyo binti gani tena? Wewe umetaka jiko, twende kwa mjomba.
Hebu liweke hapo kidogo.
Hapa. Ah, basi.
Njoo. Njoo. Alafu wewe mwenyewe sogea hapa. Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa.
Hapa.
Wakati mimi nazungumzia habari ya jiko, wewe ndio umeniambia una jiko liko ndani. Na hili ndio jiko ambalo umekuja nalo.
Jiko yenyewe ndio hilo bwana brother.
Hivi Kobelo, mimi unanichukuliaje?
Huyu si brother.
Hey, nakuuliza wewe unanichukuliaje? Unanichukulia? Hebu simama juu.
Ah, basi.
Simama juu.
Basi.
Simama juu. Simama juu, simama juu.
Basi brother.
Shika, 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 shika.
Basi kama.
Vuta haraka, vuta haraka, chini ya bunge.
Nani fanya tena?
Wewe uzo ajitoa ukuta una akili unajitoa ufahamu.
Tukiwa tunazungumzia kitu serious unatakiwa uwe jiko.
Nakuelewa serious.
Jiko unamaanisha mwanamke, jiko unamaanisha jiko.
Mimi maisha jiko hilo brother.
Hebu inuka. Inuka. Stani yuko wapi?
Sasa
Stani yuko wapi? Si nimekwambia ndio na Stani umlete huyo mwanamke ndio tuje naye kwenda kwa mjomba.
iwe pale iwe.
Mimi ndo nimesema jiko silo mkapika kwa mjomba jamaa. Mimi nimesema nini sasa? Jiko hilo.